Basi katika saa hii ni fursa ya kumsikiliza mudiri wetu Sheikh Samir. Kabla ya hapo nimtambulishe kipenzi cha wengi, mtu wa watu, ndugu yetu Peter Ramsosoni Ngowi, naye pia yupo. Peter, kwa umuhimu wako bwana, usimame tu useme salamu alaikum. Kalala. Subhanallah. Peter Ramson Ngowi tunaye, mkurugenzi wa petrol station za Perango. Mungu atuwekee. Basi katika muda huu, muda umekwenda sana, lakini hauna neno. Mimi navyoona hauna neno, kwa sababu saa hizi tungekuwa tumelala. Kwa muda wa kuwa uko macho, basi pia ni taufiki ya Mungu. Au muonaje bana? Kama husikii usingizi, sasa nataka kwenda kufaridi. Si bora ukae bwana usikie maneno ya Mungu. Halafu kwa mwaka si mara moja. Haya mambo kwa mwaka ni mara moja. Ngoja mimi niweke kidogo kibwagizo hapo, taaliki. Kuna vile vitu, kuna mambo yale wanaita nini? Festival. Nini bwana? Rashidi Masai anasema fiesta. Mimi naita festival. Na sio kama basi Rashidi Masai ananishinda sana. Fiesta. Fiesta ni makongamano ya miziki, si ndio? Likisha saa 9 au saa 8, watu wenyewe wale wapenzi wale ambao wanaopenda mambo yale wanasikitika. Ikisha saa 5 ndio vita kabisa, au saa 6, si ndivyo inapokuwa? Na mimi ninavyojua wapenzi wa Mtume Muhammad nao pia hadhara ikiisha mapema hawafurahi, ndivyo sivyo? Basi ni wakati wa kumsikiliza kiongozi wetu mudiri azungumze na sisi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Nenda zako. Unashikia shikia nini? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Mimi leo sisemi. Sheikh Walidi asema kwamba ukisema sana waweza kuonekana kituko. Si ukisema sana tu, hata ukisema kidogo paliposemwa sana pia utaonekana kituko. Kama pipa limejaa maji, wewe wachota maji watia mle mle ndani, si atamwagika? Sasa hujawa kituko hapo, ushakuwa kituko tayari. Na Sheikh Walidi asema yeye asema ili kumridhisha ndugu yetu Sheikh Yusuf. Mimi nasema kutekeleza wajibu, sio kwa kumridhisha yeye. Sasa mimi najua yeye kuwa na mimi tukesharidhika tayari, mpaka nseme eti ustadhi. Naona bwana. Hata mzee wetu ambaye ndo anemtuma Sheikh Yusuf. Huyu Sheikh Yusuf hapa yeye ni kama screen tu.
Lakini mashine ile kule. Sote tumemfuata huyu, si ndio? Lakini yeye huyu injini ni ile kule, Mzee Isa ndo tuliyemfuata hapa hasa.
صلوا على محمد.
Hata yeye pia nisiposema hana neno. Sasa kwani lazima niseme jamani? Sio lazima. Ila kwa sababu nimeshika hii maiki niseme japo aya moja tu nkakae. Asema Mwenyezi Mungu, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama matumizi ya neema mlizopewa. Neema ni nyingi sana tunazo. Macho ni neema. Je, macho yako uliyatumia kuona kile ambacho umetakiwa kukiona kikusaidie katika dunia na akhera? Kama hukuona utakwenda ulizwa kwa nini. Umepewa akili, utakwenda kuitumia, utakwenda ulizwa umeitumiaje akili yako? Je, uliitumia kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au akili yako ilikuwa yatumika ovyo ovyo? Kutumia akili ovyo ovyo ni kama vile kuwa buruzwa buruzwa tu, hueleweki akhera yako ni ipi, dunia yako ni ipi, wewe wenda tu. Akija huyu akikwambia Abubakari kafiri, unaye mwenzio, wampa uwanja ajenge, wamuoza na binti yako kabisa. Akija binti yako akikwambia kwamba nimepata mume kule kanisani, nataka nikaozeshwe kule kwa area kamishna, naambia haya nenda. Akija mwanao akikwambia kwamba ahlul kitabi afaa kuoa, nimempata dada mmoja kule kanisani nitaka nimuoe, wamwambia sawa. Hapo itakuwa hujatumia akili yako, si ndivyo eh? Au sio jamani? Ona watu walivyochoka, alafu nasema nini sasa? Wamechoka. Endelee kidogo eh? Ukiambiwa kwamba njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hii, je, akili yako uliitumia ipasavyo ukafuata njia hiyo? Mwenyezi Mungu alikupa watoto, utakwenda ulizwa neema hiyo ya watoto. Watoto wako hawa uliwalea namna gani? Au ni kila mtu alivyokuwa akitaka kwenda ndivyo hivyo hivyo? Utaulizwa hilo. Ikifikia kiyama utaulizwa vile vile, ulipewa mali uliitumiaje? Uliitumia kuizalisha tu kwa namna yoyote ya halali ya haramu, au ulizalisha kwa njia ya halali? Na baada ya kuzalisha ukatumiaje? Uliingiza kwenye dini au ilikuwa dini ni chaguo la mwisho? Manake ulimwengu wa sasa ulivyo, hapendi pesa ila patokapo pesa. Mtu anaweza akadhamini Simba bilioni 1 akatoa kule. Nimetaja Simba msimgasema oh na wakandia. Mimi sipendi mpira bwana. Maana wengine watasema oh akandia Simba yule. Rashid umesikia eh? Sikandii Simba. Lakini mtu aweza toa bilioni 1 Simba. Lakini mtu huyo anayetoa bilioni 1 Simba akiambiwa kuna msikiti wajengwa pale, tunataka milioni 10 tukanunue nondo za kukita nguzo, hana, au atatoa milioni 1. Ima asitoe kabisa au atoe milioni 1 tu. Sasa sisi tusiojua tutapiga makelele, angalia bwana, Waislamu gani hawa? Muislamu aenda toa bilioni 1 Simba bwana, hapa hatoi hata milioni 1. Hujui Kule Simba akipeleka ile bilioni ajua itarudije mwenyewe, hivyo itakavyorudi. Sasa hilo pia utakwenda ulizwa. Kwa kuulizwa, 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 kuulizwa kwenda mbele. Kwa tujue kwamba tutakwenda ulizwa matumizi ya neema tulizopewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.